Shalom shalom, watu wa Mungu. Naitwa Apostle Johannes John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Leo tuna topic nzuri. Topic ya leo inasema hivi kwamba ndoto 11 za kukusababishia magonjwa, umaskini, kushindwa, kukata tamaa na kufeli kwenye maisha. Kwa hiyo unapoota ndoto hizi, yawezekana haujui, lakini Mungu anataka uwe makini, kwani kuna watu wanataka kukuletea hayo yote. Unapoota hivyo, usichukulie poa, chukua hatua ili uweze kuondokana na kila tatizo. Kusoma kitabu cha Ayubu 33:14 mpaka 16, maandiko matakatifu yanasema Mungu hunena na sisi kupitia ndoto, kupitia maono, kupitia usingizi. Wajiapo watu kitandani, ndipo huyafunua masikio yetu na kutia muhuri mafundisho yake. Kwa hiyo unapoota ndoto hizi 11 usichukulie poa, kwani Mungu anahitaji kukupa taarifa zitakazoweza kukusaidia na kukuepusha na kaburi. Ndoto ya kwanza, unapoota upo na kikundi cha watu usiowajua, mnakula au mnakunywa vitu msivyovijua, au mnakula chakula au vyakula vimeoza au vina wadudu. Unapoona hivyo, jua unaingizwa kwenye chama cha giza ili uanze kuharibiwa na kutengeneza maisha ambayo hayatokupa furaha. Familia yako haitokuwa na furaha, watoto wako hawatokuwa na furaha, uchumi wako hautakuwa na furaha, na maana chochote kile adui anakuwa analenga kukuharibu na kukutenga na Mungu. Ndoto ya pili, ndoto unachomwa kitu kama sindano au mkuki. Ndoto ya kuchomwa na kitu chenye ncha kali ni ndoto ya kufanya mtu akuondoe uhai, akupachike magonjwa, lakini pia akuwekee connection na nguvu za giza. Lakini ndoto ya tatu ni ndoto unashangaa unashikwa mgongo, bega au kichwa na mtu usiyemjua. Hiyo ni ishara ya kupachikwa uchawi na mambo ya giza. Ndoto ya nne, ndoto panya wanakung'ata ni ishara ya kupoteza mwelekeo, kuleta umaskini na kufungwa. Tano, ndoto au konokono au mjusi anakutembelea. Kama ni konokono ni ishara ya kurudi nyuma, ya kwenda taratibu. Mjusi ni ishara ya uharibifu, takataka, giza kwenye maisha yako. Sita ni ndoto unakula yai bovu, ni ishara ya kuharibiwa hatima, baraka na mafanikio. Ndoto ya saba ni ndoto umelala uchi jalalani au barabarani, ishara ya kupoteza mwelekeo, lakini pia kuunganishwa na mambo au vitu visivyo sahihi. Nane, ndoto unashindwa kupanda ngazi au mlima au mti, ishara ya kushindwa kusonga mbele, vizuizi, vikwazo, changamoto, magonjwa, mateso yanayokuzuia usipige hatua au maskini. Ndoto ya tisa, ndoto umepotea, hujui unapita njia gani, na maana ni ishara ya kutokuwa na mwelekeo, kutoweka malengo, kutokuwa ni mtu mwenye maono kwenye maisha. Ndoto ya 10, ndoto umepanda gari au baiskeli iliyoharibika, ni ishara ya kuharibiwa mwelekeo wa maisha yako na kucheleweshwa kwenye maisha. Ndoto ya 11, ndoto upo kijijini au shule ulikomalizia au ulikosomea, ishara ya kurudishwa nyuma na kushindwa kusonga mbele. Unapokuwa umeota ndoto hizi, hakikisha ujue kwamba shetani yupo kazini, anayetaka haribu maisha yako. Unaweza uzione ni kawaida, lakini kwenye ulimwengu wa roho zina nguvu ya kuweza kuharibu kila chochote. Unachohitaji ni kumwamini Yesu, kwa sababu ndo yeye ndo jibu ya changamoto hiyo. Ukiwa na tatizo lolote, unapomwamini Kristo ukaweka mguu wake kwa imani, na kupa uhakika atakufanyia kitu kikubwa na cha thamani kwenye maisha yako. Sasa nataka mtu wa Mungu nikwambie, unayenisikiliza, unaweza kuwa mtu yeyote, muda wowote, saa yoyote. Unaweza kubadilika na kuwa nyota, unaweza kubadilika na kuwa mtu mwingine kabisa. Lakini hiyo yote inakuwaje? Kwamba adui anapokuwa kazini yuko tayari kubadilisha badilisha mambo na kutaka kuharibu, lakini Mungu wa mbinguni na jeshi lake lote la malaika na Roho wake Mtakatifu hawezi akaruhusu. Damu ya Yesu Kristo itumie, jina la Yesu Kristo litumie. Tumia maombi ya kushukuru na kuomba rehema. Hakikisha unaomba rehema kwa Zaburi ya 51, lakini pia hakikisha unajitoa kwa yatima na wajane na kutengeneza mazingira yanayofaa, mazingira yenye heshima, mavazi yenye heshima.
Yote hayo ukiwa unayafanya, ina maana unamtukuza Mungu, unamwadhimisha Mungu na Mungu anakufurahia. Hapo ndipo adui anakuwa adui wa maadui zako. Lakini pia usiache kututafuta kwa ajili ya ushauri na vitabu, zaidi ya vitabu 40 sasa. Lakini pia ushauri pia utapata. Ushauri ni juu ya kitu chochote maishani ambacho kimekuwa ni changamoto kwenye maisha, yote tuna majibu yake katika jina la Yesu. Nawapenda sana. God bless you. Be shining star. Thank you for watching.